Hi guys, Storika na Zila, muda umefika, dada nimekaria kiti, tuendelee na simulizi. Allen anatuambia, mimi Allen, kilichokuwa kichwani kwangu ni kuanza safari tu ya kuelekea Dar es Salaam. Sikuwa na kitu kingine ambacho kichwani nilikuwa ninawaza. Allen anasema kweli nilienda mpaka kile kijiji cha tatu ambacho nilikuwa ninafikiria kwenda kuiuza ile baskeli. Nilifika mpaka senta ya mahali hapo. Anasema niliuza ile baskeli na kweli nilipata pesa. Pesa niliyoipata ilikuwa inanitosha mimi kwa nauli ya treni na kufika mpaka Dar es Salaam na kubaki na akiba kidogo. Anasema nilienda mpaka stesheni, nilikata tiketi na safari yangu ya kuelekea Dar ilianza rasmi. Anasema tulikaa njiani kwa muda wa siku 3 mpaka kufika Dar es Salaam. Anasema tulivyofika mimi haikuwa kama kwa wengine. Sikuwa na wakunipokea, sikuwa najua ninakoenda wala nafikia wapi wala ninalala wapi. Anasema tulifika majira ya saa 2 asubuhi. Tulivyofika nilitoka mpaka nje ya station, nikatafuta kitu cha kula, nikala. Anasema baada ya hapo mimi nikaingia mtaani. Anasema nilizunguka mpaka usiku ulifika. Anasema giza lilivyoingia mimi nikaona sehemu ambayo watu walikuwa wamejiegesha pale nje ya station, nikalala nao. Anasema nilikaa mitaa ya station karibia wiki moja. Siku moja akili ikanijia ikaniambia hebu ngoja nitembee tembee tu, yamkini ninaweza nikapata mahali kazi. Anasema kweli nilitembea mpaka nilifika sehemu panaitwa Mwembe Chai, niliona kibango nikasoma. Nikamuuliza mtu hapa ni wapi, akaniambia hapa ni Magomeni Mwembe Chai. Nikasema hili jina ni refu, watu wa Dar nao mimi nitaita tu Mwembe Chai. Nikitaja hilo jina lote siwezi kukumbuka. Anasema mimi hatimaye niko Mwembe Chai sasa. Sijui nini ninafanya. Anasema nikawa ninapita mitaani tu ninatafuta cha kufanya, lakini nilikosa. Ikifika usiku naenda sehemu naona watu wamelala na mimi ninalala. Anasema siku moja akaja hapo eneo nilokuwa nalala, akaja kijana mwingine alikuwa mgeni wa umri wangu. Anasema nilikaa mitaa hiyo na yeye. Mwisho wa siku ikabidi nimsemeshe. Nikamwambia vipi za kwako? Akaniambia njema, unaitwa nani? Akanitajia majina yake na mimi nikajitambulisha kwake. Anasema rasmi mimi na yule kijana tukawa marafiki. Alikuwa kwangu ni mkubwa, anaweza akawa amenipita yapata miaka 3 labda au 2. Lakini hatukuwa tunaitana kaka, ilikuwa ni rafiki ni rafiki. Anasema mimi na yule mshikaji tukawa tunahangaika kutafuta kazi mimi na yeye. Anasema tukaja tukapata kazi ya kuuza maji. Maji haya tukanunua madumu, tukawa tumetafuta pakulaza, tunawachotea wauza chipsi, watu wa masaruni. Anasema tuliendelea na ile biashara, tulikuwa tunakodisha mkokoteni. Anasema tulijimake mpaka tukapata mkokoteni wetu. Anasema tulifanya ile kazi, lakini mwisho ile kazi ilituchosha. Rafiki yangu siku moja akaniambia, nasikia bwana kazi za garage zina hela, twende tukatafute garage ambayo tunaweza tukapata tukafanya kazi. Nikamwambia sawa. Anasema mchakato ulianza mimi na yeye kutafuta garage. Tulitafuta garage, hatimaye tukapata garage moja iko mitaa ya Mwananyamala. Kwa hiyo ina maana walitoka Mwembe Chai wakapata garage mitaa ya Mwananyamala. Anasema tulipata, tulivyofika tukaelezea shida yetu, yule kaka akasema yani mimi hapa sina cha kuwasaidia. Cha kufanya labda muwe mnaosha magari na nisiwalipe, niwalipe tu kula. Ina maana nitawapa chakula asubuhi na mchana, usiku mtajitegemea. Anasema hata hiyo kwetu ilikuwa ushindi. Yani hata hapo tuliona ametusogeza. So tukakubali. Tukaanza sasa tunaosha magari. Anasema yale mazingira kiukweli yalikuwa yamechangamka, story, kuna watu wengi, kuna mzunguko, yani tukawa tunafurahia tofauti na ambavyo kipindi tulikuwa tunauza maji. Anasema kweli yakawa yakija magari sisi tunaosha, tunafurahi. Yule rafiki yangu anasema alikuwa na akili za maisha. Akaniambia unajua nini? Inabidi tupambane, tuache kulala nje. Maana kipindi hiko tulikuwa tunalala hapo garage. Tunatafuta gari lolote ambalo limepaki hapo, tunalala humo ndani ya hilo gari. Anasema tupambane tupate hata chumba. Anasema kweli sisi tulipambana, tukapata pesa, tukapanga chumba huko huko Mwananyamala, lakini kile chumba kilikuwa cha giza. Anasema tulifurahia maisha, huwezi amini. Anasema kikubwa kweli ni cha mtu, lakini kidogo ni cha kwako. Sisi tulikuwa tuna enjoy japo tulikuwa hatuna godoro. Tunatandika tu na manylon na tunalala chini kabisa. Ndani kwetu tulikuwa tuna madumu mawili na ndoo moja tu ya kuogea. Hatukuwa na kijiko, hatukuwa na mwiko wala kitu chochote. Hatimaye tulianza maisha rasmi na kuyafurahia sasa. Anasema yule rafiki yangu akaniambia inabidi tupambane mpaka tupate godoro, tupate hiki, tupate hiki. Kweli sisi tuliendelea na harakati za garage huku tukiwa tuna enjoy vilivyo yale maisha. Anasema kweli tukaanza kumake hela, tukipata hela tunaweka tunaweka. Anasema sisi tulifanikisha tukanunua godoro.